Wako moja, watu wanasema umezungumzia maisha ya uasilia wa Lava Lava kabisa, ile umezungumzia maisha ya mtu maskini, umezungumzia Bunju na watu wanasema "Ah, Lava Lava kweli alikuwa yuko Bunju, alikuwa anaishi maisha kama yale." Kwa nini uliamua kusema nikae chini niandike nyimbo ya kusimulia maisha yangu?
Watu wa mtaani tumekuwa kimungumungu sana, mitaa imetukuza sana. Tumeishi kwenye mazingira ambayo watu wengi wanaona tunavyohangaika. Kwa hiyo bila kutoa shukrani kwa mahali ulipotoka, hauwezi kushukuru huko mbele. So lazima ushukuru pale ulipofika, uonyeshe kabisa kwa mimi. Alafu pia kuna watu pia maisha yetu hawafahamu. So kupitia wimbo inaweza kuwa ni njia rahisi ya kufahamu nini wewe ni mtu aina gani na ulitokea wapi na nini kinakufanya mpaka uwe hapo. So ndio hiko ambacho nilifikiria.
Nyimbo ya mwisho kabisa HARMONIZE kufanya kutoka WCB na msanii wa WCB alikuwa ni Lava Lava kama sikosei, na ngoma ilikuwa kubwa sana kama sikosei. Kutoka kwa HARMONIZE WCB, mimi na imani watu wengi wameongea mengi sana, lakini na imani kwa upande wako Lava Lava kuna kitu pia kimekufundisha kama msanii. Kitu gani kimekufunza kupitia HARMONIZE kutoka WCB?
Vitu vingi sana vimenifunza. Lakini sasa ku mention vitu ambavyo umejifunza kwa mtu, unaona vikibaki siri inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu ukiviweka dhahiri alafu vikaa vingine sio vizuri, vingine vibaya, inakuwa sio picha nzuri.
Mimi kwa upande wangu nilikuwa nakufuatilia sana before ya Rich Mavoko pia kuwepo WCB, ulikuwa ni mtu wa karibu sana na Richard. Asilimia kubwa naweza nikasema Lava Lava ulikuwa naye karibu sana Richard Mavoko, na HARMONIZE pia umekuwa ni mtu wa karibu na kumheshimu kwa sababu ni kama kaka zako. Mpaka sasa hivi tumeona HARMONIZE ameamua kufanya kitu ambacho kurudisha fadhila katika jamii, anagawa vyakula na vitu vinginevyo. Je, tutegemee kwako wewe labda River Bite Gang kwamba itatokea siku na wewe ukafanya kitendo kama kile, kwa sababu na imani wewe pia ni mtoto wa mtaani, umeishi katika mazingira kama yale ambayo watu wa mtaani wanayapitia. Unaweza siku na wewe ukafanya kitu kama
Ubaya tu sisi wasanii tukifanya mpaka watu waone ndio wanajua kama ulifanya, lakini kuna vingine tunafanya hatuvionyeshi. Kiislamu wanasema ukitoa sadaka ama ukitoa au ukimsaidia mtu, toa kulia, mkono wa kushoto usione. Unaweza kujua ni siri aina gani inatakiwa ifanyike, lakini kwa sababu media zimetaka na mafans wanataka hivyo, inabidi vingine tuvifanye tuonyeshe, lakini tunasaidia vile ambavyo tunaweza, lakini kinapoendelea inabidi ukubali kama wewe ni msanii lazima watu pia waone. So vingine tutavionyesha.
Sawa sawa. Tufunge kwenye kazi ambayo sasa hivi inaenda vizuri sana, Rayvanny featuring Vanessa Mdee amefanya Zombie Stukizi na ni ngoma kubwa sana kwa upande wangu. Lava Lava, kwa msanii akitengeneza kazi nzuri kwa upande wako labda huwa unaijaji kitu gani hususan kwenye kazi ya Vanessa na Rayvanny ambao ni mtu ambaye kutoka WCB, kitu gani huwa unakijaji sana kwenye ngoma?
Mimi kwa sababu mwandishi wa nyimbo na nitaangalia sana naangalia lyrics, melodies na nini, lakini pia nitakuwa nawaza wao wametarget wapi, kwa sababu lazima uangalie wasanii wako wenzako wana target wapi na wewe ujue una focus wapi kwa wakati huo. Hivyo ndio vitu muhimu sana. Vingine videos ni vikolombozo ambavyo lazima vifanyike vizuri tu ili kufikisha ngoma mahali ambapo inahitajika, lakini sana sana lyrics, uandishi, yani kila kitu na melodies walizotumia na target zao.
Sawa sawa. Basi mimi naomba waage wa Tanzania ambao sasa hivi wanakufuatilia kupitia online TV ya Kaskazini Mix.
Bana, this is Mr. Love Bite all the way from WCB, Wasafi, Msafi, Peremende Ninja, Kung Fu Master. Unatazama Kaskazini Mix, Mr. Love. Peace.
Asante sana.